Mkuu wa KKKT Dr. Alex Gehazi Malasusa ametoa tamko juu ya utekaji na utekwaji wa watu unaotokea nchini na kulitaka kanisa, wachungaji na maaskofu kuomba juu ya matukio hayo ya utekaji na kusema kuwa damu inapomwagika ni laana kubwa katika nchi yetu.
Mahuzuniko yetu tulionayo kwa hali inayoendelea katika nchi yetu, kusikia habari ambazo si nzuri za vifo. Sasa tumesikia ajali nyingi sana katika kipindi hiki katika barabara zinazotuunganisha katika nchi yetu. Nina hakika sisi sote tukichukua wajibu wetu, basi huenda tukazifuta kabisa au kuzipunguza. Lakini sambamba na hilo, masikio yetu na wengine wameshuhudia jinsi ambavyo kumekuwa na matukio ambayo hayakuzoeleka katika nchi yetu, hasa tukitumia maneno yanayotumika sasa, kutekwa au kutoweka kwa Watanzania. Nafikiri tuseme ifike mwisho, ifike mwisho, kanisa liombe kwa ajili ya jambo hilo. Na mauaji, ndugu zangu, Biblia iko wazi kabisa. Nchi inalaaniwa damu inapomwagika katika nchi. Hatutaki laana hii iingie katika nchi yetu. Tuombe. Kila mwenye kujua maana ya maombi kuliombea jambo hili, kuliombea jambo hili. Najua wanasiasa wamekuwa wakilizungumza, lakini hebu tulisogeze pia hili kama haja yetu mbele za Mungu.
Amesema hayo katika ibada ya mazishi ya kuaga mwili wa aliyekuwa askofu wa Dayosisi ya Mwanga Dr. Chediel Elnaza Sendoro yaliyofanyika wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro.
Jumapili zijazo, wachungaji, maaskofu katika kanisa letu tuanze kuomba kama kitu cha pekee kilichotokea katika nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, naibu waziri mkuu, ni wasihi mimi kama raia, lakini kama kiongozi wa imani, kwamba wanasiasa mruhusu kuwepo na meza ya majadiliano, huenda kukapatikana suluhisho la haya mauaji. Sasa imekuwa ni tabia, hata wengine wanauawa kwa sababu watoto tu wakionekana na watoto wanajua wanaiba watoto, lakini wengine wamekuwa wakitekwa na mambo kadhaa na kadhaa. Hebu tuweke muda wa kuweza kusikilizana. Uzuri wa nchi yetu, moja ya tunu ya nchi yetu ni kwamba masikilizano huwa yanaruhusiwa. Bwana asifiwe. Na viongozi wa dini wenzangu, nimeona maaskofu wengi wakuu hapa, endapo tuna mawazo yoyote tusiache kuyatoa. Tumefika katika kipindi ambacho Watanzania wamekuwa na hofu, wamekuwa na hofu ambayo ipo katika vyombo vya habari, lakini pia ipo katika watu ambao wengine wameshuhudia kabisa. Ndugu zangu, niwaombe, nirudie tena, kanisa liingie katika maombi. Nchi yetu yenye amani, nchi yetu ambayo imejaa furaha, na ndio maana hata leo tunafanya ibada hii kwa amani. Basi tusiache kulichukulia jambo hilo kiroho. Sisi tumepewa nafasi hiyo ya kiroho, basi tumuombe Mungu, tumuombe Mungu ili jambo lisitokee tena, lisitokee tena, tusisikie tena mahali popote. Na tutakapoomba, Mungu atawadhihirisha hawa wote wanaoifanya kazi hiyo, kazi ya uovu.
Naibu Waziri na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaitegemea sana kanisa, anawategemea Watanzania katika kuendesha nchi, na akasema juu ya matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea, Rais ashatoa maelekezo ya kufanyika kwa uchunguzi.
Baba Askofu, naomba tena tuendelee kuliombea kanisa kama ulivyosema, tuiombee nchi yetu. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anategemea sana kanisa, anawategemea Watanzania wote katika kuiendesha nchi hii. Hata hili ulilolizungumza, yeye mwenyewe alishatoa maelekezo ya uchunguzi kufanyika haraka iwezekanavyo ndani ya chama chetu, Tumeshazungumza na Watanzania wanaendelea kuzungumza. Hili ulilolisema la kwamba watu tuzungumze, nakubaliana na wewe kwamba katika taifa la watu wote hawa kitu pekee ambacho kinaweza kutuweka pamoja ni kuzungumza matatizo yaliyopo ili tuyatafutie suluhu kwa pamoja. Inapokuja wakati wa uhai wa mtu, ni jambo ambalo halihitaji kuwa na mzaha hata kidogo. Ni jambo ambalo linahitaji kila mmoja alizungumze kwa uzito anaodhani atakuwa amesema kwa namna anayofanya, na yeyote anayesema asionekane kuwa mtu mbaya, kwa sababu wote tunakusudia kujenga nchi yetu. Nataka niombe tena Baba Askofu, kama viongozi wa kiroho, tuendelee kushirikiana na serikali, tuendelee kuwahudumia Watanzania. Watanzania wanahitaji maendeleo na Watanzania wanahitaji kuona nyumba zetu za ibada pamoja na sisi serikalini tunawapa huduma inayostahili kwa ajili ya kuimarisha hali zao, kuwaondolea umaskini, kuwapelekea miundombinu na kufanya Tanzania kuwa mahali bora zaidi kuishi pengine kuliko mahali pengine.
Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu. Mambo yanayotokea yanatokea kila nchi. Kila nchi. Mambo haya yanatokea, hayatokei Tanzania peke yake. Ingekuwa yanatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kushangaza. Lakini yanatokea kila nchi. Huku utasikia mtoto kabeba bunduki kenda kashuti shule, kadhaa wamekufa. Huku sijui nani kachukua nini kenda kashuti, au wamekufa. Huku sijui wamekwenda kwenye nini, wamekufa. Kwa kufa kupo tu. Kwa njia yoyote ile kila nchi haya yanatokea. Na yanapotokea sisi hatujawahi kuambia hiyo nchi, balozi wetu wewe hebu waambie hao wafanye. Hatujawahi. Tunatumia convention ile ya kidiplomasia ya kimataifa kama tulivyotakiwa tufanye. Sasa wengine wasiwe mafundi wa kutuelekeza nini cha kufanya. Serikali yetu inaongozwa na falsafa ya maridhiano, kustahamiliana, kubadilika na kujenga taifa letu. Falsafa hii ilikuja baada ya kuona taifa limegawanyika kulikosababishwa na tofauti zetu za kisiasa na kiitikadi. Falsafa hii ilikuja ili watu tutangulize utaifa na Utanzania kwanza kabla mengine yoyote. Kama nchi na taifa, tumefarijika kuona kwamba falsafa hii kwa kiasi kikubwa imeweza kuliunganisha taifa letu. Hata hivyo, tunapotekeleza falsafa ya R4, sio kuwa tumetupilia mbali sheria zetu za nchi au tumeruhusu utovu wa nidhamu utokee ndani ya nchi yetu. La hasha. Sheria ziko pale pale, mila desturi zetu ziko pale pale, miongozo ya kufanya mikutano na mengine yote yako pale pale. Kwa hiyo R4 ni falsafa iliyokuja kuunganisha taifa na siyo inayoruhusu utovu wa nidhamu kwa baadhi ya watu. Hivyo basi, baada ya kazi nzuri hii iliyofanywa na falsafa hii ya kuliunganisha taifa letu, hatutavumilia vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini. Hatutavumilia. Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu.
Kwenye utulivu, kwenye raha wao si pahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahuluku tabu. Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahuluku tabu pia zipo, tutashughulika nao. R4 si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao, ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya na wanapofanya vitendo vya kutoa kauli zinazoharibu au kuturudisha nyuma, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari. Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile, kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi wa Tanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote. Niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo, ukimya wangu sio ujinga, na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Na anayenyamaza kimya sio mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si ujinga. Kwa hiyo ukimya wangu si ujinga na kuropokwa kwao si werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kulinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhamana yangu pamoja na vyombo vya ulinzi ni kulinda amani ya nchi yetu. Hivyo sitakuwa na muhali kwa yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu wa nchi, nirudie tena, sitakuwa na muhali kwa yoyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu. Mheshimiwa Waziri, ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nina maelekezo yafuatayo kwenu. Kwanza, Wizara ya Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye, raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa, gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyeni kazi vizuri, hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari ili jeshi litoe huduma stahiki na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo chao hiki.